Karibu katika YouTube channel yetu ya Don Media TZ.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja.
Asante.
Yeah, as normal as usual, kazi yangu ni kukudondoshea wewe zile hot stories zinazokuwa zina make headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo tunakwenda kuiongelea mambo mazito aliyofunguka CEO wa WCB Wasafi, namzungumzia Diamond Platnumz wakati akifanya exclusive interview katika kipindi cha Mambo Mseto cha Radio Citizen huko nchini. Swali la kwanza aliloulizwa Diamond Platnumz ni kuhusu mpenzi wake wa kwanza for the first time alivyompeleka kwa mamake mzazi Bi Sandra.
Kenya.
Bi Sandra alireact namna gani? Diamond alijibu hajawahi hata siku na moja kumpeleka mpenzi wake wa aina yoyote yule kwa mamake mzazi Bi Sandra kumtambulisha, ila Bi Sandra anakutana nao jukwaa juu, hivyo anajiongeza yeye mwenyewe kama mtu mzima. Swali la pili aliloulizwa Diamond Platnumz na mtangazaji wa kipindi hicho cha Mambo Mseto ni je, Diamond ushawahi kukataliwa? Diamond alijibu ya, mara nyingi tu, zamani, even right now. Unajua kila mtu ana sababu za kumkataa mtu, sio kwamba ukiwa maarufu basi. Swali la tatu aliloulizwa Diamond ni je, Diamond ushagawahi kupigana kwa ajili ya mapenzi? Diamond alijibu no, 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 hata siku na moja sijawahi kupigana kwa ajili ya mapenzi, but mi demu akinizingua anamzimia data, akiwa anamaanisha demu akimzingua anampoteza. Swali la nne ni je, Diamond ishaitokea kipindi una hustle ukamapproach girl then akakutolea nje and right now anajipitisha pitisha? Diamond alijibu ya, ishatokea tena mara nyingi tu, but mi watu kama hao nawapitia mara moja tu then nawapotezea, akiwa na maana kwamba anawafinya mara moja afu anawapotezea. Hope mmenielewa. Swali la tano na la mwisho aliloulizwa Diamond Platnumz na mtangazaji wa kipindi hicho cha Mambo Mseto cha Citizen Radio huko nchini Kenya ni je, Diamond ushawahi kulia kwa sababu ya mapenzi? Diamond alifunguka kuwa ya, kuna msichana kipindi niko kwenye mahusiano alishawahi kuniliza sana, na to be honest, kipindi niko kwenye mahusiano na msichana huyo nilikuwa najihisi kama niko peponi vile. Alipoambiwa amtaje msichana huyo, Diamond na kusita na kumtaja Wema Isaac Sepetu. So hayo ndio mambo matano mazito aliyoyafunguka Diamond katika kipindi cha Mambo Mseto cha Radio Citizen huko nchini Kenya. Mimi naitwa Mido Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG sio zee. Unaweza kunifollow sasa Instagram, Facebook as well as Twitter. Natumia jina moja tu la Mido Simba.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja.
Asante.